Kwanza unaona, kwa mfano mimi story yangu vile umezalishwa ukiwa mdogo, mtu wa kwanza nimezaa na miaka 14. Kwa nilikuwa mdogo, kuna hali fulani Mungu anisaidie iondoke hiyo ndani ya moyo wangu. Mimi ningeomba tu wasichana, hata kama unapita kwenye magumu, usijaribu, usifikirie kwamba ati ukizaa kuna sifa ya wewe kuzaa. Hapana, unazaa kwa sababu gani, unazaa wakati gani? Mimi nilizaa nilikuwa naishi mitaani kama watoto wa mitaani wengine. Lakini ni story nyingine ndefu. Lakini mimi nisingeshauri watu wanao, kuna wamama wanaweza kuambia watoto wao, sasa umekaa sana uolewi, zaa. Hapana, msichana usizae. Kama hujaolewa usisubutu kuzaa. Acha kabisa kuzaa, kumshawishi mwanaume ati akupende. Yani mwanaume na kuzaa. Kwanza ukipewa mimba, jiulize kwa nini mwanaume anakimbiaga na mimba ikai kwake. Kwa hiyo wasichana nilikuwa nawaomba sana, mimba haikai kwake, lakini mwanaume anakimbia. Sijajua ni nini, Mungu ndo anajua. Mpaka leo hata wanaume ukiwauliza, hana sababu.
Majukumu.
Hapana, si majukumu, maana nimebeba mimba. Majukumu labda kununulia udongo ndio jukumu wakati wa mimba. Kwa hiyo nadhani ile tu ni kwa sababu imepatikana nje na utaratibu ulioamriwa kimungu, ndio maana inawafanya watu inawakimbiza.
Ndio nawakimbiza.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri wasichana wasizae, hata kama mama yako, si Waswahili tuna mambo mengi. Ukiona msichana kafika miaka 25 si 30, umri unaenda, umri unaendaga wapi? Sara alizaa na miaka 90, unaendaga wapi? Subiri wakati mzuri, ukiwa na mume wako mnaweza mkashauriana kwamba okay, mtoto anaumwa, anajisikia vibaya, kwa sababu yeye mwenyewe amekupenda, basi atakuwa radhi kubeba kile kitu. Lakini nje na hapo ukizaa, yani nenda kwenye kibao tu andika nimeumia, yani hata kupenda.
Kwa hiyo mambo ya masingle mother sio washauri kabisa hii.
Hapana, mimi siwezi kukati nikamshauri eti mtu eti kuwa single mother. Kwani ni cheo? Sio cheo, inakuitokea inakuja bahati mbaya.
Unaona sasa? Maana wengine wanataka kufanya event kabisa ya single mother.
Hapana, inakuja, yani single mother inakuja bahati mbaya sana.
Mume amefariki,
Labda kama mtu mume amefariki au kama sisi umekuwa mdogo, umezalishwa kipindi mdogo, tena unaishi kama chokora mwingine ama mtaani humo ndo ukajikuta huko hivyo. Kwa hiyo inakubidi tu sasa ubebe jukumu lako, wapende watoto wako wasijisi vibaya, kuliko ati uachane na mume wako ati kwa sababu unatamani kuwa kama sisi. Yani sisi ukiona tuna survive ni mkono wa Mungu natutunza, lakini nje na hapo kwa kweli mimi nasema hivi, mimi nitamrudishia Mungu utukufu kwa sababu ya mwanaume, hata kama ana mabaya yake sitaki kujua, ila wale wanaotamani kuishi huku wasifikiri wanatamani huku ni kuzuri, sio kweli. Sisi tunapambana sana kusurvive, yani unapambana, unafanya kazi, kwani hata kwenye kile kiwango ambacho ungefanya ukiwa na mume wako pengine usingefanya hivi, lakini kwa sababu watoto wako ni wajibu wako lazima ufanye, lakini eti sio kwa makusudi ati mimi naachana na ndoa yangu nikawe single mama, labda kuwe na tatizo.
na unamtafuta mwanaume kidogo.